Mpaka nimemaliza.
Umemaliza lini?
Nimemaliza leo.
Leo asubuhi. Mwili wako unausikiaje?
Mimi siko sawa.
Mhm. Tatizo ulipata mwaka gani?
Nadhani muda mrefu, lakini kanatumia dawa zilitoka 2016.
Mhm.
Nje kesho.
Dustbin ile pale.
Nje.
Hiyo hapo hapo hiyo ndio. Ukilinganisha zile ambazo umetumia miaka mingi na ukalinganisha na mwezi mmoja, kitu gani unaona?
Difference. Even skin tone yenyewe iko tofauti.
Mm. Mhm.
Yaani hata feelings wakati maana ile nyingine inawezekana unajua sio unaweza uka accurate kila siku kwenye zile dawa.
Mm. Mm.
Ukikosea muda fulani unakuwa unasikia kabisa kama mwili kama unakuwa mnyong'onyo hivi kidogo, iko hivyo yani.
Mm. Mm. Mhm. Ni tofauti ngapi unaweza ukaniambia za kwanza ulizokuwa unakutana nazo na mwezi mmoja?
Yani from 1 to 10, si ndio?
Mm.
Naweza 9 iko more accurate, iko vizuri zaidi.
Mm, vizuri zaidi. Tofauti ya zile iliyokuwa kwenye changamoto ya mwili wako ni ipi na ipi? Kunyong'onyea mwili, ngozi na nini?
Kama wagonjwa wengine, unajua kidogo inakuwa kwanza psychologically inakuwa affected.
Mm.
Kwa hiyo nimesema za kutumia ile na wiki mbili zilizo baada ya kuanza kutumia nikapima nikaona iko negative, kwa hiyo ikawa imenipa moyo pia.
Mm.
Lakini still nilikuwa natumia zote mbili.
Mm. Mm.
Nikatumia ile ambayo ilikuwa niko nimeelekezwa na daktari pamoja na hii pia.
Mm. Okay, ikiwa negative una mtazamo wako ni upi katika safari ya matumizi ya dawa?
Ndio hicho nitaka, ndio maana nimekuja hata ofisini pia kutaka nipate maelekezo labda kutoka na experience yako nifanyeje kuhusiana na hiyo.
Wewe acha kupata uzoefu kutoka kwangu, mtazamo wako ikiwa nauliza mtazamo wako.
Mimi nadhani mara nyingi mgonjwa akipewa dozi ya malaria akaonekana hana malaria, haina haja ya kutumia tena dawa, si ndio maana yake?
Mm-hmm. Sasa nisikilize vizuri, dawa imeisha bado ipo?
Imeisha.
Imeisha. Kwa hiyo mwambie tajiri huyo tumepata negative mstari mmoja.
Ndio. Ndio.
Kwa ushauri wangu tuta Kumonita kwa muda wa siku 30 au 45.
Okay.
Tutakufuatilia kwa muda wa 45, lakini ndani ya siku 45 utakula mara moja. Utakula mara moja. Sasa tutatizama ndani ya siku hiyo, tutapima alafu tutakupa maagizo ya mwisho.
Sawa.
Lakini kuanzia leo umemaliza, kesho unatakiwa uanze mara hii
Mara moja kwa siku.
kwa siku, kwa sababu sio mgonjwa.
Okay.
Tunajaribu kutizama damu itareact nini kwa muda wa siku hizo ambazo tumekupa.
Okay.
Baada ya hapo tutapima tena.
Sawa.
Haya, kila la heri.